Mheshimiwa Injinia Ramo Makani atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma. Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa fursa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, jambo ambalo limeniwezesha kusimama mbele ya bunge tukufu na mimi kutoa mchango wa maoni kwa ajili ya hoja iliyoko mbele yetu ambayo kimsingi ni kuendelea kushauri bunge liweze kuridhia azimio hili muhimu sana kwa taifa letu. Kwa kuwa hili ni azimio la mwaka 1995, mwaka ambapo lilitiwa saini, inawezekana wengine wakaona kwamba tumechelewa sana kufanya mchakato huu wa kuridhia. Lakini niwatoe mashaka tu kwamba hata lilipotiwa saini mwaka 95, utekelezaji wake ulikuja kuanza mwaka 2012 kwa mara ya kwanza kabisa. Ukihesabu hiyo ni kama miaka 17. Kwa hiyo hata kimataifa nchi zote duniani zilichukua muda kutekeleza kwa sababu mbalimbali ambazo nyingi ni kwa ufundi. Kwa hiyo na sisi hatujachelewa, tuko vizuri. Kwa hiyo niipongeze serikali kwa kuleta azimio hili mbele yetu, lakini pia kwa kuleta kwa wakati, kwa sababu mtakumbuka tumepitisha sheria jana inayohusu uvuvi kwenye bahari kuu. Kwa kweli kama ingekuwa azimio hili bado halijaletwa, changamoto zingekuwa nyingi sana kwenye eneo hilo, kwa sababu sisi tungekuwa hatumo ndani ya shughuli hiyo muhimu inayofanyika kimataifa, na kutokuwemo kwetu ni kutokuwemo kwenye mkataba huu. Lakini sasa niipongeze serikali kwanza kwa kuleta mkataba huu mbele ya bunge, lakini pia nipongeze bunge kwanza kwa kupokea na kukubali kujadili, lakini pia sasa hivi bunge likubali sasa, hayo ni maoni yangu, likubali kuridhia mkataba huu muhimu. Kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati inayohusika na tumechakata kwa kiwango kirefu, nikubaliane na maoni yote yale ambayo tumeyatoa kupitia taarifa ya kamati. Na kwa hiyo kwa kuwa taarifa imesomwa mbele ya bunge, basi nisirudie tena yale yale ambayo kamati yangu imewasilisha mbele. Lakini kwa msisitizo tu kidogo, nizungumzie jambo moja ambalo mchangiaji aliyetangulia kati ya wachangiaji wa mwanzo, mimi ni mchangiaji wa kwanza kwa maana ya kuchangia, lakini taarifa zimesomwa. Iko taarifa ya kutoka ndugu zetu wa upande wa upinzani. Ni mashaka kidogo tu wanayo yanayohusiana na utekelezaji baada ya kutia saini makubaliano haya, mkataba huu. Wana mashaka kwamba kwenye utekelezaji kunaweza kujitokeza changamoto za utekelezaji mbaya au mbovu. Imetumika maneno ya kamata kamata, kwamba tunaweza tukafanya kamata kamata kwenye vyombo vya kimataifa kule, na pengine ulitolewa hata mfano wa matukio ya nyuma kwamba tunaweza tukaingia kwenye matatizo. Lakini mimi niseme tu kwamba ndio maana mkataba huu unatupeleka mahali ambapo tunakwenda kuwa makini zaidi kwenye kupata wataalamu katika ngazi ya training na kutoa vyeti, kutoa mafunzo na kutoa vyeti. Unajua kuna ngazi hizo mbili. Kwanza unajiimarisha kwenye kutoa mafunzo, kwa maana hapo unazungumzia academic training, lakini baada ya hatua ile utafika kwenye hatua ya professionalism, ambako sasa kule nako na nchi yetu iko vizuri tu, tunacho chombo kinachoratibu ile taaluma yenyewe. Sasa baada ya kuwa mtu amepata mafunzo, sasa kwenye utekelezaji wa kazi anakwenda kuratibiwa huko. Kwa hiyo baada ya kuwa na wataalamu hao makini sasa, ambao sasa tunaelekea huko, baada ya kuwa tutazingatia sana masharti ya mkataba huu, basi tutakuwa tuko vizuri, na kwa hiyo hakuna wasiwasi wa kutokea kwa mashaka yale yanayozungumziwa.
Kuna kipengele kilizungumzwa, na hii ni hoja ya kamati pia, mimi nisisitize tu kwamba mkataba huu unakwenda kutekelezwa au umeandikwa katika lugha sita za kimataifa, na sisi kama kamati tumesema kwamba serikali sasa ifuate taratibu zinazostahiki ili tuweze kuingiza Kiswahili, kutoa mapendekezo kwamba na Kiswahili nacho kiingie, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, imegundulika katika utafiti mbalimbali kimataifa kwamba kwenye hizi jumuiya mbalimbali za kimataifa unavyozidi kuwa na lugha nyingi zaidi zinazotumika kwenye uandishi wa nyaraka, kwenye mijadala, kwenye mikutano na mahali pengine, kunapokuwa kumetumika lugha nyingi zaidi, basi kasi ya utekelezaji wa hayo yanayohusika kwenye huo mkusanyiko inakuwa ni kubwa na nzuri na yenye tija zaidi. Kwa hiyo ni mimi nisisitize pia kwamba lugha ya Kiswahili na yenyewe iweze kwenda kuorozeshwa, iwe sasa ni lugha ya saba, tusichelewe ikaingia nyingine kabla ya hii ya kwetu. Basi baada ya kuwa ziko sita, na lugha ya Kiswahili iingie kama lugha ya saba. Faida ya kupata wataalamu wetu wenyewe ambao watakuwa mahiri ni pale ambapo tunaenda kuunganika na wenzetu ambao tayari wako kwenye hatua kubwa zaidi ya ujuzi katika eneo hili la vyombo vya uvuvi. Tuna vyuo vitano vimetajwa, kile cha Bagamoyo kule Pwani, Nyegezi kule Mwanza, Kibirizi Kigoma, Rorya Mara na Mikindani kule Mtwara. Wenyeji kwenye maeneo haya, haina maana kwamba ni wenyeji tu peke yake, lakini kwa umuhimu wa kwanza, kwa sababu walioko karibu wanaweza kupata uwezekano zaidi wa kuhudhuria kwenye vyuo hivi kwa wingi zaidi. Basi wenyeji kwenye maeneo haya wanaenda kupata faida, kwa sababu wakipata sifa za kimataifa, basi maana yake wanakuwa kwenye viwango vya kuweza kuajirika kwenye nchi zingine ambako wanaweza kupata kazi kwenye mashirika mengine duniani. Lakini na sisi kwa kuwa na idadi ya wataalamu wengi ambao watakuwa wamefundishwa vizuri na wamepata vyeti vinavyostahili na vinavyokubalika duniani, maana yake ni kwamba hata tunapokwenda kufanya usimamizi sasa ule wa shughuli zote za uvuvi wa bahari kuu pamoja na usimamizi wa mazingira na kadhalika, basi ule ukaguzi wetu na usimamizi wetu utakubalika. Kwa sababu vinginevyo unawezaje kumkagua mtu ambaye yeye anajua wewe una sifa za kumkagua? Hutaweza. Sasa sisi katika hatua hii sasa, kwa kuwa tunakwenda kuwa na sifa hizo ambazo zitakuwa zinatambulika duniani, basi tunakwenda kustahili sasa hata kwenda kuwasimamia wale watakao kuja kufanya shughuli kama hizo za uvuvi katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema pale mwanzo, kwa kiwango kikubwa maoni yaliyotolewa kwenye taarifa ya kamati mimi ni sehemu yake, na baada ya haya mimi naunga mkono hoja mkataba huu. Asante sana.
Asante sana.